Mke wangu.
No.
Eh? Naiona nyumba yako hii.
Naona sana.
Tayari kabisa.
Vizuri. Nilikuwa nishapazoea mimi napakuja kila siku.
Eh? Baba yako amejifanya mjanja. Mwisho.
Ndio hivyo tumeoana.
Tayari umeshakuwa mke wangu. Ujanja huo uko wapi tena?
Hamna tena.
Eh? Hivi nikwambia kutandika utakata?
Hapana. Si nilikuwa njoo nilikuwa nimekwambia sasa vuta subra ndo sasa uone leo.
Eh.
Si hata kutandika tu kila kitu nafanya.
Eh. Kila kitu. Hmm? Chapanga kila kitu.
Mm.
Hii ndio furaha ya kuoa sasa.
Mhm. Asi.
Nafurahi sana. Nafurahi sana kwa mimi nimekupata kwa sasa.
Mm.
Hivi sasa nataka nidili na akili zako tu.
Mimi.
Eh.
Kivipi sasa?
Ndio nataka nidili nazo.
Aje.
Hivi nataka nicheze na akili yako gisi inaenda.
Mm. Sawa.
Nishacheza na ya mzee kule, nishaipata, hivi naenda na ya kwako.
Mm. Eh.
Unajua kitu mke wangu?
Mm.
Nimefurahi sana. Wewe ni mwanamke jasiri.
Mhm. Kweli.
Umepambana na penzi lako mpaka umelipata.
Mm. Kabisa. Nilipambana sana sana.
Yaani sioni kama naweza nikampata mwingine mwanamke kama wewe.
Hapana.
Sioni hata.
Mm. Jo sasa unijali, unipende, usipunguze spidi yani. Baki vile vile.
Nipunguze ama niongeze? Hapa ndo nasonga mbele, yaani ni kukimbizana.
Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa.
Eh? Tujende ndani hapo.
Mimi naenda jikoni kidogo nikuandalie chakula.
Ah.
Sivyo sasa. Naenda kupika kidogo, baadaye tule.
Mke wangu. Inabidi nenda chumbani, sikwambie ipo.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Tenda jikoni kupika, unapika nini? We bado.
Hamna twende.
Si afadhali mimi ndo nikapike kule.
Eh.
Eh.
Sawa. Lakini sasa mwanangu, mbona tunasahau kusali zile rakaa mbili za suna?
Ah.
Eh? Umesahau kusali wewe.
Yaani wewe hapa unatoka kwa msikitini.
Hapa.
Hapa ni ndani kwangu. Ni lazima tusali.
Mm. Eh. Kuna ulazima kusali.
Hatuko mke na mume.
Lakini ulazima upo wa kusali.
Ah. Tuko mke na mume, hatuko mke na mume.
Tuko mke na mume.
Kumbe twende.
Mm, sawa. Twende sasa mbele.
Ah, mimi si ndo nakuchunga wewe.
Hapana, mimi sipajui, twende unionyeshe.
Ah, wakati nakuja kuoa nani kushika mkono?
Twende mume wangu, acha ubishi.
Wewe tangulia mimi nikushindikize.
Acha. Mm.
Eh.
Sawa.
Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi bwana?
Kwema alhamdulillah.
Heri.
Karibu. Khair alhamdulillah.
Habari zingine.
Fit kabisa.
Kuna kitu nataka nikuoneshe.
Ah.
Yaani unajua wakati mwingine mimi nataka nikuoneshe vitu kwa vitendo.
Sawa sawa.
Ingia.
Wewe mzee wa action kabisa.
Fungua kwanza ile nafasi ya wateja wetu kidogo, ile Gmail nimekwambia tukuandikia jana.
Ah, hapo hapo. Eh, ah.
Aha. Yeah, this one.
Mm.
Ah. Yeah. Ah, cheki. Jamaa wamekubali, yani ni kama vile tumepata wateja zingine kampuni mbili sasa. Sasa moja hii ya ile nani ya wale wa keza.com, alafu kuna wengine hawa, wengine hii hapa.
Ya.
Unaona?
Ah.
Mbili. Yaani hizi ni kama kabisa soko mbili tunazipata kwa sasa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ah.
Umeona? Mimi nimekwambia kila kitu kitakwenda sawa.
Kila sana kaka.
Umeona mambo hayo? Eh? Umeona mambo? Mambo hayo.
Yaani moja baadhi ya tageti zetu kubwa sana.
Yaani hapa mambo hivi tunataka sasa, yaani pesa inataka kumiminika.
Tumefika kwenye malengo.
Nikwambia hawa bwana hao. Hawa bwana shekhe wanatoa pesa kama yani kama hawa Wahindi hao. Hatari sana. Alafu na hawa Wakongomani hao.
Na waona kabisa.
Wanasema hawa bwana hawa kwa pesa.
Ya.
Hapa ni kama tunataka kuwa bilioneri.
Yaani wapinzani wote sijui watasema mwaka umekuwa vipi.
Ay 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 ay.
Ah!
Umeona? Mungu anaanza kufungua.
Ati, yaani jambo la
Mungu anaanza kufungua mambo sasa.
sana kabisa.
Umeona? Nimekwambia bwana tukazane na hawa bwana mambo yatakuwa mazuri.
Ila unajua zote hii kwa jitihada zako. Acha tu nafasi kabisa tumshukuru Mungu na tumpongeza pia.
Tumshukuru Mungu. Siku ile unakaa sasa, jamaa tumewaachia waandike message sijui ngapi, tuachane nao. Acha bwana.
Mimi hadi nilikuwa nishakata tamaa, isingekuwa wewe.
Acha wewe.
Alafu unajua nini kaka?
Kila aliyejitahidi lazima amefaulu. Umesikia huyu bwana?
Unajua nini kaka?
Naam.
Mimi toka nimekuwa na mwanamke Amana, mambo yangu yote yani swadakta.
Naam.
Mambo yanamurwa yani ni kumeremeta.
Yaani nikishika jani nageuka pesa.
Aja aja aja.
Nikimwaga sukari nazoa asali.
Haki ya Mungu.
Nikishika maji nageuka maziwa.
Wacha we.
Yaani huyu mwanamke ingewezekana hata kaburini tungeenda wawili.
Ala la la. Yaani ingewezekana.
Inaonekana ambapo pale kwenye niko naye ni nuru tupu.
Naam. Nuru juu ya nuru. Unaona hata na mimi nawiri shekhe.
Yaani hata mtaani kabisa.
Uzuri baraka za ndoa, nuru ya ndoa inaanza kuonekana.
Haki ya Mungu wallahi.
Hata heshima kidogo, kanzu kidogo imekaa safi kabisa. Unasikia kwa bwana. Unajua ni kweli katika falsafa ya wanawake. Ndio kama sio kila mwanamke anafaa kuwa mke.
Ya.
Kuna wengine shekhe, ukimuoa shekhe unajuta. Mambo yote yanavurugika. Mtu anakupatia ahadi haitimii. Biashara zina acha bwana. Ndio maana moja mwa hikma Mtume bwana, tuchunguze familia.
Ndio.
Tuangalie hasa mama na mke mwenyewe tumchunguze.
Sawa sawa.
Tusivamii vamii.
Kabisa.
Tusivamii vamii. Mimi nimekwambia bwana pale safi.
Kabisa.
Hizo ni baraka. Unaona mambo nyota nzuri yaonekanaga alfajiri. Wewe unaona tu siku ile tu ule mzee alikwenda tu kule kuongea tu mambo, si ndio wale wengine tulikuwa tunakubaliana nao.
Sasa kaka. Kabisa.
Nikakwambia unaona hizi ni ishara nzuri. Hapo ndugu yangu tulia kama maji mtungi.
Kaka, kwa hilo moja acha nikuondoe wasiwasi.
Usituangushi.
Acha nikuondoe wasiwasi kabisa.
Unajua watu wengine wakutanaga mtu anachukua mtoto wa watu, mambo yakishakuwa vizuri, mambo yameshamiri, unaanza uhuni. Ndugu yangu, Mungu akuepushe na hilo balaa.
Amina.
Tulia na mtoto wa watu.
Kabisa. Yeah.
Tulia na mtoto wa watu. Haukuwa muhuni kabla huko, sasa uje ulete uhuni baada ya kuosha kwa nani? Unajua si wanaume wakati mwingine bana, pesa, unaona kuna vitu viwili ambavyo wewe unaona ukipata, ukiona unapata pesa, ukiona unapata pesa shekhe, afu bado una msimamo, au unapata umaarufu bado msimamo, au elimu msimamo.
Sidhani kaka. Lakini kwa hiyo moja. Shukrani kabisa kakaangu. Neema hiyo.
Hiyo ni neema, unakuwa umejaliwa.
Kaka, nilikuwa nataka kwanza leo kipendelea mimi nitakufahamisha kwenye simu.
Naam.
Nilikuwa nafasi nataka tutulie na mazungumzo special hivyo.
Hamna wasiwasi bwana. Mimi nipo, nataka nikimbizane na hawa mabwana nihakikishe kwamba kila kitu kinakwenda sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Ndio baadaye bwana.
Shukrani kaka. Amana, amana, amana.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Sauti mbili zote.
Taifa.
Umeniletea mawani.
Ya, nimekuletea.
Ah.
Akakusaidia kuletea.
Kumbe unanijali.
Sana tu.
Bila yeye asingefanya kazi hata.
Ndio hivyo sasa unaondoka kazini.
Kweli ndo naenda.
Lakini kabla hujaondoka nitaka kuuliza jambo.
Kuna tatizo mndani?
Hapana, kuna tatizo. Chenye nataka kuuliza ni hivi. Namaliza siku 7 hapa. Zile bajaji sijaona, sijawahi kuona bajaji hapa. Teksi mbili sijaonaga hata moja, wala hata vesema sijaona mtu anakuja hapa yeye anaita vesema. Ni aje?
Yaani kweli unapaswa kusema hivyo na una haki ya kusema hivyo. Ila nimesahau tu kukwambia mapema kwamba bajaji ziko garage na taxi zenyewe ziko garage.
Zote zote zime
Ya soft tu moja ndio imefanyaga accident, lakini hamna shida, itapona. Ya usiwe na wasiwasi kuhusiana na hiyo, kwa maana zikipona ndo zinakuja hapa zinatulia kwanza.
Sasa si ndo utengenezeshe lega.
Ziko garage, garage maana yake ni mgaraji penye gari zinaendaga wazitengeneze, zikipona zinakuja. Ndio nataka zikitoka kule zije hapa ili nitafute washoferi wapi. Siwezi nikawarudisha wale.
Sawa sawa. Na nimekuuliza hivyo kwa sababu mahali uliniahidi baada ya siku 3 kama mtalipa yote. Ona sasa siku 7 zinaisha, wazazi wasianze kukuelewa vibaya.
Ni kweli. Ni kweli mke wangu, ila
Unakumbuka kama uliahidi mbele yao.
ni kweli. Ila unajua kitu cha nitakuomba ni kimoja tu. Nimeshazidisha hivyo kama ni siku 4 hivyo kama sijasahau. Ila ni kwa sababu ya hizi bajaji na taxi ziko garage. Ila natumaini zikipona mahali nakuja.
Sawa, fanya jitihada.
Usiwe na wasiwasi. Sawa.
Sawa.
Nakujali sana. Unajua kama sikutoa mahali unaweza ukatoroka tena ukaenda.
Najua sana.
Na mimi sitaki hilo.
Yasifikie huko yani.
Endelea na shughuli zako, mimi najisogeza huko.
Sawa. Twende bien. Kwa heri. Tutazidi inshallah.